Ni siku nyingine tena ndugu mtazamaji, tunakutana kwenye channel yako nzuri kabisa ya BNH Veo TV, ambapo siku ya leo tunakuletea au tunakujuza jinsi ya kuondoa uvimbe kwenye kizazi. Hii ni dawa ambayo huondoa uvimbe kwenye kizazi. Mara nyingi endapo mwanamke akiwa na uvimbe kwenye kizazi, hupelekea mwanamke huyo kutokuwa na uwezo wa kushika ujauzito, na hata ikitokea kashika ujauzito, basi bado kunakuwa na uwezekano mdogo wa kuja kujifungua salama au kuja kupata mtoto mwenye afya. Tatizo hili husababishwa na sababu mbalimbali kama vile utumiaji wa njia za uzazi wa mpango, maradhi ya muda mrefu, ulaji mbovu wa chakula, lakini kwa bahati nzuri tatizo hili linatibika na sio lazima kuwa ni mpaka ufanyiwe upasuaji. Juisi ya kiazi sukari. Dawa hii ni nzuri sana kwa kuondoa uvimbe kwenye kizazi kwa wanawake wa umri wowote. Unachotakiwa ni kuhakikisha unachukua vitu ambavyo vipo katika hali nzuri, sio vilivyoharibika au kuoza. Ili kuandaa jinsi ya kuondoa uvimbe, saga kiasi kidogo cha viazi sukari fresh na uchanganye pamoja na kijiko kidogo cha chai kimoja cha unga wa kitunguu swaumu. Changanya mchanganyiko huo vizuri na uongeze kikombe kimoja cha juisi fresh ya karoti. Ongeza kijiko kimoja kidogo cha asali. Tikisa vizuri na unywe mchanganyiko huu mara kwa mara mpaka utakapopona. Na ndugu mtazamaji wa BNH Veo, nafikiri umeweza kujifunza kitu kutoka hapa kwamba juisi ya kiazi sukari inaweza kuwa matibabu ya kuondoa uvimbe kwenye kizazi. Kwa wale ndugu zangu ambao mna matatizo ya uvimbe wa kizazi, unaweza ukanunua viazi sukari ukavitengeneza juisi, na hiyo juisi moja kwa moja ikaweza kukusaidia katika tatizo lako la uvimbe kwenye kizazi. Usiache kusubscribe na kulike katika chaneli yako ya BNH Veo ili uweze kupata updates zote ambazo zinakuijia kupitia BNH Veo TV.